Siku mbili kabla ya marudio ya kura za urais kufanyika na wakati joto la kisiasa likizidi kupanda kutokana na kauli pinzani za mirengo miwili mikuu ya kisiasa nchini, ambapo chama cha Jubilee kinanoa makali yao katika kujiandaa kwa kura hizo, nao muungano wa NASA ukiendesha kampeni nchini kuwahimiza wafuasi wao kutoshiriki kinyang'anyiro hicho. IEBC imedokeza kwamba hamna lolote kwa sasa litakaloifanya kuahirisha marudio ya kura hizo. Ni taarifa ambazo zimejiri baada ya kikao cha makamishna wa tume hiyo kilichoendelea kwa saa kadhaa mchana wa leo. Hata hivyo, imebainika kwamba tume hiyo italazimika kupiga teke zoezi hilo iwapo vurugu au ghasia zitaibuka siku ya uchaguzi kiasi cha kuifanya tume hiyo kushindwa kuendelea na upigaji kura. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, ambapo inaarifiwa wawili hao wameshauriana kuhusiana na marudio ya kura hizo. Imebainika kwamba Kenyatta amesisitiza kuwepo tayari kwa Jubilee kushiriki mtanange huo na kumtaka Chebukati kutekeleza jukumu lake la kikatiba kikamilifu kulingana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo wa kurejelewa kwa kura hizo chini ya siku 60. Mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na naibu wa rais William Ruto ulifanyika katika afisi za rais ndani ya jumba la Harambee alasiri ya leo. Wiki jana, kinara wa NASA Raila Odinga alishiriki mkutano sawia na mwenyekiti huyo, ambapo alipendekeza kuahirishwa kwa marudio ya kura hizo hadi pale masala kadhaa yatakaposhughulikiwa. Aidha, karatasi za upigaji kura kwa kaunti 22 zaidi zimewasili nchini hii leo, huku zile za kaunti za mwisho 15 zikitarajiwa kutia nanga humu nchini hiyo kesho. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.